Wasije, kuna aibu inakuja.
Kwa sababu ya Morrison tu.
Sio Morrison tu. Hivi mechi ile hata tukimpanga golikipa wetu akaenda katikati akae acheze namba 6, Simba hawezi kupatuka.
Beki la Chani.
Beki la Chani ni mchezaji gani?
Mamadou Doumbia.
Mama Dudu.
Amepata nafasi leo, kocha Nabi amemwamini na akampa.
Ndio maana ya full squad kwamba mchezaji yote anapopata injury au anapopata shida, wachezaji wa kuziba ile nafasi wapo. Usifananishe Yanga na vitu vya kipumbavu. Kwa sababu gani? Ukiangalia wenzetu asipocheza mchezaji mmoja labda Chama, unasikia watu wote wamelala. Asipocheza mtu mwingine wote wamelala. Sisi hatuko hivyo. Asipocheza mchezaji fulani yule ambaye apate nafasi, ndio maana kuwa na kikosi kipana. Wao wana masikio mapana, sisi tuna kikosi kipana, wao wana masikio mapana. Kwa hiyo niwaambie tu watazamaji na pamoja na waandishi wa habari, mechi ya tarehe 16 tushaimaliza. Inaweza ikajitokeza ambalo limejitokeza leo hapa.
Ulitegemea matokeo ya goli 5 dhidi ya Kagera Sugar ambao walikuwa wagumu kwenye raundi ya kwanza, mlipata goli moja tu la Clement.
Haya matokeo kiukweli kusema tungewafunga goli 5, mimi sio mtabiri, ila Kagera kufungwa lazima wangefungwa kwa sababu sisi Yanga msimu huu tumekubaliana mashabiki, viongozi pamoja na wachezaji, hatuachi kitu msimu huu.
Ni kama vile walikuwa wagumu wagumu dakika kadhaa hivi mpaka dakika 40 hivi, penalti Aziz Ki anafunga la pili tena.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai ya rangi dadangu. Sawa, kuna mkate mgumu mbele ya chai ya rangi.
Kwa hiyo kwa Yanga hii utake usitake
utapasuka tu. Yeah.
Mlikuja kwa kujiamini sana, hata mashabiki namna ambavyo mlikuwa mnaingia kwenye game hii.
Ni kutokana na kikosi chetu kilivyo. Tulijua Kagera hawatatoboa, tukafahamu leo hii.